Mtu wa karibu wa kwanza anayeweza akamuumiza mtu ni mzazi. Tunapozungumza wazazi, naomba mnielewe. Level ya wazazi ninayozungumza nayo, wako wazazi wa kukuzaa na wako wazazi walezi. Hawe makini nao na wawe makini, kwa sababu narudi kwenye somo lile la awali, naunganisha jambo hili. Nilitamka nikasema hivi, ulimwengu wa roho una kanuni zake, na kuna watu wanaweza wakautumia ulimwengu wa roho vizuri wakiufahamu. Wa kwanza anayeweza kutumia ulimwengu wa roho vizuri ni mtu wa rohoni. Lakini watu wa rohoni wako wa aina mbili, wa upande wa shetani na upande wa Mungu. Waganga wa kienyeji, wachawi, wanajua sana kuoperate, kutumia ulimwengu wa rohoni kuliko watu waliookoka. Watu waliookoka wanashindwa kwa sababu wamekaa tu, wanafikiri mambo ni mepesi mepesi, yatabadilika badilika tu, yatabadilika badilika tu, Mungu ni mwema, ni mwema tu. Nisikilize, hakuna badiliko litakalotokea kama hakuna mtu atakayesababisha libadilike. Kila badiliko linataka mtu, na nilikwambia Mungu ni Mungu wa kanuni na taratibu, na ulimwengu wa roho hauwezi ukaingilia ulimwengu wa mwili kama wenye mwili hawajatoa nafasi. Ndiyo maana Yesu ambaye ni roho, tulipompa nafasi kwenye maisha yetu, anatembea nasi kwenye ulimwengu wa mwili, na kazi za Mungu zinaonekana kwenye ulimwengu wa mwili kutumia wenye mwili, na shetani anajua hizo kanuni. Na nilisema kanuni zikizingatiwa, hatuna mashaka na matokeo, lazima yatatokea. Sasa ulimwengu wa roho, kwenye eneo la msamaha, kwenye eneo la kuumiza, adui anachotengeneza. Hili naomba mnielewe, kwa sababu naongea vitu vya tofauti kidogo. Unajua somo hili ni somo la kimaadili pia, na ni somo la malezi na kuiganga mioyo ya wengi. Kwenye familia, ziko familia mpaka leo hawawezi kujaliana, hawawezi kuchukuliana. Hebu nikuulize swali. Nyie wote hapa si tupo hapa? Eh? Si tunatoka kwenye familia fulani. Ukipata shida ni nani anayekusaidia? Ndugu, mara nyingine tunachangia misiba kuliko kuchangia dawa mgonjwa apone. Kweli si kweli? Na akili zilivyo mbovu. Mtu yuko hospitalini hatuchangii, ila kwenye sherehe, kwenye vigodoro mnachangia wengi huko mitaani. Kwenye sherehe. Ila mtu akatokeza tu akasema nina tatizo la kifamilia, nina mtoto. Na ndio maana nimewaambia ni lazima kanisa libadilike. Kanisa la mitume, Biblia inasema hivi, wakawa na nia moja, kila mtu akawa anamsaidia mwenzake. Katikati yao hapakuwepo na mhitaji wa mambo ya mwilini, kwa kuwa walijaliana. Huduma za kwanza zilikaa vizuri. Kanisani kulikuwa ni mahali pa uponyaji. Mioyo iliyoumia ikija pale inagangwa. Waliokosa mahitaji wakija kanisani walikuwa wanatiwa moyo. Kanisani ni mahali pa kifamilia iliyo takatifu. Tunakaa kama familia ya Mungu, tutaombeana. Lakini nataka kuambie, si maombi tu, kuna majibu mengine mwingine unayo. Tikisa mtu mwambie, acha ubahili, acha ubinafsi. Mungu amekupa vingine kwa ajili ya wengine. Come on. Majitu mengine ni mabahili kweli. Eh? Cheki mwenzako mwambie acha ubahili. Sio Ukristo. Eh? Hata mkikunja uso, nikunjieni tu, lakini mtajikunjua baadaye. Eh? Bahili mpaka kanisani. Cheki mwenzako, unakuwa bahili mpaka kwa Mungu. Yaani bahili mpaka kwa Mungu aliyempa vyote ni bahili. Anasubiri sijui mpaka neno la kinabii.
Hamjambo. Sikiliza ujumbe huu. Familia nyingi watu wanapita kwenye dhiki na taabu, hakuna kusaidiana. Watu mifano yangu tu mimi mwenyewe labda itawasaidia. Kuna kitu yani, wewe nikwambie tu, nyie wa mama, nyie na wababa, nyie endeleeni kuwa mabahili, endeleeni kuwa wagumu, ngoja uchoke. Siku ukimtuma mtu kwenye hii timu ndio ana draw na zile zingine anaweka, si uwezi kwenda. Wewe mpe pasi serikali yote anachukua, sema afadhali mzee. Yaani wanakupigia dili wakati unaendelea kusema, yaani siku mzee akinituma nachomoa na za kwangu. Bahili. Mimi sikuwa nilikuwa na watesti watoto wangu. Nilikuwa naacha fedha, tulikuwa tunaacha fedha kwenye nini? Mezani. Inakaa wiki. Yaani wiki nzima shilingi 1000 iko pale. Kana watesti tu. Mara nyingine kwa hata nikimtuma kachukue pesa. Wakienda dukani wanarudisha change. Baba, imebaki. Akitaka kuomba za vocha za baba, vocha vipi? Nampa. Haya yanayotokea yanatokeaje leo? Tumelelewaje? Hamnielewi sasa hivi, lakini nataka kuonyesha maumivu watu walionayo ambao matokeo yake ni kushindwa kufikia kwenye hatima zao. Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Nisikilize. Kwenye familia kuna maumivu wengi kwenye familia. Nakumbuka mimi kaka yule lisomi lile, sina shaka lazima wapo mtu anakubadilisha mambo. Leo unabadilisha nini kwenye familia yako? Watu wameumizwa. Wazazi wana nafasi hata ya kuwaumiza wengine. Na mtoto anapozaliwa, mahali anapofaidi maisha ni nyumbani. Hamjambo. Haya masomo magumu. Nimesema ni utangulizi, msamaha, moyo ulioumizwa. Maumivu mengi tumeyapatia kwenye familia tulikotokea. Zaburi ikumbuke ile ya 11 mstari wa 3 anasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maumivu yako kwenye misingi ya familia. Kwenye familia kuna ndoa, kuna mahusiano. Yakivunjika kule, watu wanatembea na maumivu. Watoto wanatembea na maumivu. Upendo hakuna, hawala kujaliwa hakuna. Anavyokuwa vile anabadilika kidogo kidogo. Wazazi mpo, muwaponye watoto wenu, mponye uzao wenu, wapendeni watoto wenu. Wazazi wengine ni vituko, wakienda mitaani ndio wanatenda mema, kwenye familia zao hawatendi mema.